Nakukaribisha sana katika sehemu ya 9. Kumbuka ya kwamba tunaelekea mwishoni kabisa mwa simulizi hii inayoitwa Embe Dodo. Katika sehemu ya 8 tuliishia pale ambapo tulikuwa tunaendelea kupata historia juu ya kipi kilichotokea mpaka Christina akapelekea kumwacha Frank kipindi kile akiwa amesafiri kwenda Mtwara kusimamia mauzo ya korosho. Baadaye tulikuja kujua kwamba ni urubuni wa Bwana Ndibalema pamoja na kaka yake Bwana Kuberwa na mke wa Bwana Kuberwa, yani wifi yake, ndio waliomlaghai na kumfanya dada huyu aweze kuingia katika mapenzi na kijana Ndibalema ambaye alijulikana kwamba ni muuza magari, kumbe alikuwa ni tuni dalali wa yadi moja hapa mjini. Lakini mwisho wa siku ndo hivyo bwana, wameingia kwenye ndoa, maisha yanabadilika na kuwa magumu sana. Mimba inakuwa, anajifungua mtoto anafanana sana na Frank. Ndipo hapo Christina alipofanya jitihada za kumtafuta Frank ili amueleze ukweli. Nini kilitokea? Tulishia pale ambapo alikuwa ameenda katika ile nyumba aliyokuwa amepanga mwanzo kwa lengo la kwenda kumtafuta Frank. Alipata majibu gani? Basi majibu yanapatikana ndani ya sehemu hapa ya 9 ya simulizi Embe Dodo. Mtunzi wa simulizi ni Edgar Mbogo, msimuliaji wako ni mimi Director ON kutokea hapa Simulizi Mix kupitia simu nambari 0677062012. Unatucheki kupitia WhatsApp au unapiga message za kawaida, basi itakuwa hapo kusaidia kwa shida yote ile. Lakini mtunzi unampata kupitia 0717 924 403. Karibu tuendelee. Kumbuka mwisho wa simulizi itakuwa ni mwanzo wa simulizi nyingine. Je, unaikumbuka simulizi ya Magic War? Basi kama hujaipata ipo ndani ya YouTube Season 1, icheki sasa hivi. Hivyo mwisho wa hii tutakuwa tunapata msimu wa pili wa Magic War ikiwa imetungwa na Bwana Amani Kigoye. Twende pamoja nami katika sehemu ya 9 ambapo tutakuwa tunamalizia katika sehemu ya 10. Kweli aliwakuta wapangaji aliokaa nao Frank, lakini walimwambia kuwa Frank alikuwa amesafiri kwenda nje ya nchi na baada ya kurudi hakukaa sana kwenye nyumba hiyo akahama. Jibu hilo halikumkatisha tamaa Tina, japo hakuwa na namba ya simu ya Frank. Ni baada ya kubadilisha laini ya simu kipindi kile anaachana naye. Hivyo ikambidi akaenda posta mpya ilipo ofisi ya Frank. Hakumkuta Frank mwenyewe, na alipoulizia wale wafanyakazi wenzie na Frank wakamwambia kuwa Frank alikuwa likizo na angekaa huko mwezi mmoja. Ndipo ilikuwa mwisho wa Tina kumfuatilia Frank na hakuweza kumweleza mume wake, akihofia kusababisha ugomvi mkubwa sana katika ndoa yao. Lakini licha ya kuhamia kwenye nyumba yao, lakini bado maisha yalikuwa magumu sana. Maana mume wake hakuwa na kazi yote zaidi, alitembea na kushinda kwenye vijiwe vya kuuza magari, huku akiambulia fedha ndogo ndogo za kujikimu kwa kusafisha magari yanayouzwa, na wakati mwingine anapotafuta mteja huambulia mpaka 100,000. Yaani sitakuja kuwasawa watu wawili kwa kunifanya nimkose Frank na kufanya dhambi kubwa ya usaliti, aliongea Tina akimalizia kwa kuwalaumu akina Kuberwa na mke wake. Ina maana ukikutana na huyo Frank utaendelea naye? Aliuliza Salome kwa kimtizama Tina ambaye alionekana kuwa mwenye simanzi kubwa sana. Kwa kweli siwezi kufikiria hivyo. Nitakuwa nafikiria kitu ambacho hakiwezi kutokea. Frank hawezi hata kunisogelea. Kwanza nimeshafubaa. Pia kitu nilichomfanyia sijui kama atanisamehe, aliongea Tina huku akicheka kidogo. Kwanza alinisamehe kwenye daladala, maana nilimuonyesha tabia mbaya sana siku ile, aliongea Tina. Mama Juvet akamsimulia Salome jinsi ilivyokuwa siku ya kwanza alipokutana na Frank ndani ya daladala, akasalimiwa na yeye akakaa kimya kwa nyodo, na jinsi Frank alivyojitolea kumlipia nauli muda mfupi baadaye. Siku zote Frank alikuwa mtu mwema kwangu, lakini mimi ndiye nimekuwa mbaya kwake. Natamani sana angekuwa ndiye mume wangu, japo sidhani kama inaweza kutokea, aliongea kwa hisia kali sana Tina, kiasi cha Salome kuanza kuingiwa na wasiwasi endapo watu hawa watakutana tena. Kumbe basi baada ya Kuberwa kumwona mke wake akiwa na matupe pale nyumbani kwake, akachepuka haraka sana akizani hajaonekana na mtu yoyote. Hapo akaona sehemu ya kwenda kusikilizia soni kwa mjumbe Bwana Mbilo. Na dakika chache baadaye akawa nyumbani kwa Mzee Mbilo ambaye alimkuta akiwa amekaa kibarazani kwake akiongea na rafiki yake mkubwa kabisa Bwana Mitumba, huku baadhi ya sehemu zao za mwili zikiwa zimefungwa na bandage na kuonekana walikuwa na majeraha, huku wake zake wote wawili wakiwa wanachakalika na mapishi. Oh, karibu Bwana Kuberwa, alikaribisha Bwana Mbwilo, na Bwana Kuberwa akasogea na kuwasalimia, kisha wakaanza kupeana habari. Ila yule jirani yako na machale sana, aliongea Bwana Mitumba. Machale wapi? Yule bwana anatumia nguvu za giza, ila mwisho wake umefika. Mimi ndo Kubela bwana.
Alisema Bwana Kubelwa kwa majigambo kiasi cha kuwashangaza wale wazee wawili. Kivipi Bwana Kubelwa? Maana kilichotupata juzi sio kidogo, aliuliza Bwana Mbwilo huku wote wakimtazama usoni Bwana Kubelwa. Leo yupo, anajifanya anataka kuongea na mimi, na mimi nimemkazia mpaka nimuonyeshe jeuri, aliongea Bwana Kubelwa akionekana kuwa na uhakika na anachokisema. Umemwona au umemsikia? Ilikuwa ni swali kutoka kwa Bwana Mitumba. Sio kumuona, nimeongea naye kabisa. Eti ingia kwenye gari, kuna jambo nataka tuongee, alisema Bwana Kubelwa akimbeza jirani yake, na wakina Mzee Mbilo wakacheka sana mpaka kuonyesha mapengo aliyoyapata kutokana na kipigo cha wananchi wenye hasira kali wakiongozwa na Msambo Mjeda. Usikubali Bwana Kubelwa, yani kwa jinsi alivyotusababishia matatizo yule mshenzi, alisema Mzee Mbilo, na Kubelwa akadakia kwa sauti ya juu. Nani akubali? Wakati nimeshapewa mgambo wa kutosha na namba ni hii hapa. Bwana Kubelwa alitoa karatasi yenye namba ya simu mfukoni mwake. Hapo sawa. Hebu leteni save, alisema Mzee Mbilo, kisha akawatazama wake zake ambao walikuwa mita chache kwenye kibanda kinachotumika kama jiko. Mama Hadija, hebu lete hiyo simu mara moja, alisema Mzee Mbilo akimwambia mke wake mdogo ambaye alikuja kumkabidhi simu. Yaani yule kijana ninamchukia sana, amesababisha nimepoteza simu yangu hivi hivi, aliongea Mzee Mitumba. Yaani amenitia umaskini wa hali ya juu. Ona sana natumia simu za wake zangu, alisema Mzee Mbilo huku akiandika namba za simu za mkuu wa mgambo wa kituo cha polisi, na baada ya hapo wakaendelea na stori zao, huku Bwana Kubelwa moyoni mwake akisikilizia msala ambao anahisi unatokea huko nyumbani kwake. Saa 10:15 ndo muda ambao Salome alitoka na kumsindikiza Mama Juvet au Christina. Ni baada ya kuwa wameshapata chakula cha mchana na kumkabidhi kiasi cha shilingi kama 20,000 hivi. Ni kati ya zile ambazo alipewa na mume wake kwa ajili ya mahitaji yake binafsi. Wakati wanatoka alimwona Mama Godi, yaani dada yake na Salome, akimtazama kwa jicho kali sana huku ameshika kiuno kwa mikono yake miwili, wao wakampotezea. Yaani inabidi uwe nao makini sana. Na wafahamu wale hawanaga shukurani kabisa, aliongea Tina au Mama Juvet. Na Salome sasa alishajua kwamba huyu dada ndiye Christina ambaye ndiye mpenzi wa dhamani wa mchumba wake. Maana ukiacha kufanana kwa sura ya mwanae Juvet na mchumba wake Frank, pia stori zao ziliendana kwa majina na nyakati bila kusahau matukio. Dada Tina, naomba namba yako, maana ukiachilia dada na shemeji wewe ndiye ndugu wa karibu hapa mjini, alisema Salome wakati anawasindikiza wageni wake huku wakiangalia kama watapata pikipiki. Kilichofuata ni kupeana namba za simu. Wakati huo Tina au Mama Juvet alikuwa ana kisimu kama kile alichokuwa nacho Frank zamani, yani kinajulikana kama kisimu cha tochi. Na baada ya hapo haikuchukua muda mrefu akapata pikipiki, nao wakaachana wakiahidiana kuwasiliana mara kwa mara. Salome alijikuta akikosa amani moyoni mwake, hasa kwa jinsi alivyomwona Tina alivyokuwa akionyesha kumhitaji sana Frank. Maana nasikia aliozaa pamoja gawa achani, yaani wakikutana tu anakumbushia, aliwaza Salome wakati anaelekea kwake, na alipokaribia kwake akatazama nyumbani kwa dada yake ambaye alimkata jicho mara moja tu, kisha akajifanya yupo busy na shughuli zake kama vile hajamuona. Akatamani aende akamweleze kuhusu safari yake na walichokiongea na wazazi wake huko nyumbani kwao Mingowe, yani Mnazi Mmoja. Lakini kwa jinsi alivyomwona dada yake akampotezea, akijua pale sio mahara pa kwenda kichwa kichwa, bora akamsubiri kwanza Frank arudi, kisha ndiye waende naye wakawajulishe kinachoendelea. Salome huyo akaingia nyumbani kwa mwenji wake, yani mchumba wake Frank, ambaye bado alikuwa mjini Kariakoo anashughulikia bidhaa za kusafirisha kwenda kwa baba mkwe wake huko Mnazi Mmoja, yani Mingowe. Ilikuwa ni saa 12 jioni nyumbani kwa Mzee Mamba. Mambo yalikuwa ni moto moto sana. Sasa maisha yalikuwa mazuri kiasi cha wazee hao wawili kujiona wapo kwenye mwanga bora, maana licha ya kuahidiwa kufunguliwa duka kubwa la vitu vya jumla, na sasa walikuwa wameshatafuta sehemu nzuri kabisa ya kufungulia duka hilo, huku wakiwa wameshalipa kodi ya miezi 6 ambayo ilikuwa ni shilingi 120,000. Pia kwa sasa mavazi yao yalikuwa nadhifu. Pia mkwe wake mtarajiwa alipompitia Salome aliwaachia fedha kwa ajili ya matumizi yao. Sasa Mama Salome, tusifanye kosa kama la mwanzo, aliongea Mzee Mamba wakiwa chini ya mkorosho wakishambulia chupa ya wine, ni kati ya zile walizoletewa na binti yao Salome. Tena usijali kabisa, si umeona tulivyokuwa tunahangaika wenyewe.
Alisema Mama Salome ambaye kwa sasa ni kama alirudi na kuwa mke wa mkuu wa kambi wa jeshi kwa jinsi alivyokuwa amevaa vizuri na kujipodoa. We ngoja tu, nawajua wataanza kujileta baada ya kutukimbia kwa muda mrefu, aliongea mzee Mamba, na wakati simu yake ilianza kuita, akaitoa mfukoni kuitazama. Alikuwa ni Frank, kijana ambaye alibadilisha sana maisha yao. Akaipokea na kuweka loudspeaker. Haro baba, habari za huko? Mida hiyo Frank alikuwa njiani anaelekea nyumbani akiwa ameshahakikisha mzigo wote umeshaingia kwenye fuso na safari ya kwenda Mtwara Mnazi Mmoja imeshaanza. Huku kwema tu, shikamo baba, alisalimia Frank wakati anaongea na simu huku akiendesha gari lake kuelekea nyumbani. Marhaba mwanangu, anasemaje Salome, hakusumbui huko? Aliuliza mzee Mamba, kisha Frank akacheka kidogo. Hapana baba, mbona Salome anaga matatizo? Sema nilikuwa nakujulisha kwamba mzigo umeshaondoka na nimewapa namba yako ya simu, watakupigia mara kwa mara, alisema Frank kwa sauti ya unyenyekevu. Si unajua tena wako bana. Nashukuru sana mwanangu, Mungu azidi kukubariki na kuongezea kipato chako maradufu, aliongea mzee Mamba akionyesha kushukuru kutoka moyoni. Hapo Frank akaanza kusikia sauti ya baba mkwe wake na mama mkwe wake wakianza kuongea huku wanacheka pasipo kuagana vizuri na kukata simu. Sasa kazi ya kuuza duka inaanza. Ilikuwa sauti ya mzee Mamba. Nitakusaidia kukaa dukani, aliongea Mama Salome. Alafu atapika nani? Aliuliza mzee Mamba, lakini kwa sauti ya utani. Kwani kupika muda wote? Nikibandika mbaazi na kuja dukani, alisema Mama Salome, naye sauti yake ilijaa utani. Nani ale mbaazi tena? Aliuliza mzee Mamba. We, kama hivyo nitapikia dukani huko huko au unataka uwe unawatongoza wateja? Aliongea Mama Salome, yani Bisomoe, kisha wakacheka. Nishindwe kufanya hivyo nikiwa ujanani, nifanye uzeeni? Isitoshe mke wangu na vitu adimu sana yani. Hivi ulishafundisha mwanao Salome asije akaachika huko? Alisema mzee Mamba, na hapo Frank akaona kuwa wanakoelekea siko, yani ni kuzito zaidi. Akakata simu na nusu saa baadaye alikuwa anaingia nyumbani kwake, na alipotazama nyumbani kwa jirani yake Bwana Kuberwa, akamwona mke wa Bwana Kuberwa akiwa nje ya nyumba yao pamoja na mwanae Godi. Bwana Kuberwa hakuwepo. Sonia tokea aliponusulika kupokonywa kitanda na Baba Tupe kwa fedha alizojua fika zilikuwa zimetoka kwa mdogo wake yani Salome, alijawa na mawazo mengi sana. Ina maana anataka mimi nionekane mkosaji na wakati yeye ndiye aliyesababisha yote, aliwaza Sonia, yani dada yake na Salome. Na hii ni kejeli, yani ameona kwamba mimi ni maskini sana, si ndio? Aliendelea kuwaza Mama Godi. Alafu Baba Godi kwa nini akimbie? Ina maana amekosa fedha huko kazini kwao? Maswali yalikuwa mengi sana kichwani kwa Sonia hata alipowaona Salome na Mama Juvet wakitoka nyumbani kwa Frank huku wakiongea na kusindikizana. Alishikwa na hasira kali sana na kuzidi kuwachukia. Yaone kwanza, yatakuwa amenisema we, aliongea Sonia kwa sauti ya chini na kumalizia kwa tusi moja kubwa la nguoni akitaja kiungo muhimu kabisa kwa mwanamke. Hata wakati Salome anarudi akamkata jicho la hasira kisha akampotezea, na mida ilizidi kuyoyoma. Sonia akimsubiri mume wake Bwana Kuberwa bila mafanikio yoyote. Sijui amejificha wapi, maana siwezi hata kumpigia simu niambie kwamba nimeshalipa, aliwaza Sonia baada ya kuona muda mrefu umeshapita bila kumuona mume wake. Na nusu saa baadaye aliona gari ya jirani yao ikiingia. Shenzi kabisa, yaani nyie lazima mtakiona cha mtema kuni. Huyu naye si aje nije kumwambia kwamba watu wapo tuje tuwafumanie, alisema kwa sauti ya chini Sonia huku akitoa msonyo mfupi. Moyo ulimlipuka Sonia baada ya kumwona mdogo wake Salome akitoka ndani mbio mbio na kumkumbatia Frank ambaye alishasimamisha gari na kushuka, huku sauti za vicheko na bashasha zikimfikia Sonia. Na hapo aliachia msonyo mkali sana na kukunja mdomo kiasi kuwaona wakina Salome na Frank wageuka na kumtazama, ikiashiria walisikia ule msonyo wa Sonia. Safi, limewafika hilo na bado mtaisoma zaidi, alijisemea kimoyomoyo Sonia huku akiingia ndani na kuenda kusimama dirishani akitazama wapenzi wawili hawa ambao aliwaona wakiwa wameduaa pale nje kama dakika mbili hivyo wakijadili kitu, kisha wakachukua mifuko mbalimbali kutoka kwenye gari alafu wakaingia ndani. Na ndipo Sonia alipotoka tena nje na kukaa kwenye stuli chini ya mwarobaini, na hatimaye saa 1:15 ndipo alipomwona mume wake Bwana Kuberwa akiingia pale nyumbani huku akiwa ameinamisha kichwa chini. Na baada ya kumkaribisha Bwana Kuberwa ndiye aliyeanza kusimulia aliyotokea kule kazini kwake kwenye kiwanda cha rangi na kuwa anasubiri maamuzi ya bodi ya kiwanda. Pia akamsimulia jinsi alivyokutana na kina Frank na Salome na walivyotaka kuongea naye akawakatalia.
Pia akamweleza kuwa ameshapitia polisi, hivyo saa 1:30 mjumbe atakuwepo pale na wapigie simu wale wagambo waje wamvizie Frank. Wala inaja kuwavizia, wapo mle ndani, nimewaona wote na gari lao lile pale. Mwenzio limetokea balaa hapa la mwaka, aliongea Sonia kwa kubeza. Ni lile la matupe? Aliuliza Bagodi. Kwani linayo issue? Eti Salome alimtuma Juveta niletee 100,000 nimpe matupe. Aliongea Magodi akimsimulia mume wake mwanzo mwisho tokea walipoachana asubuhi mpaka wanapokutana jioni. Kwa hiyo anatulanisha kwa hicho kile kimoja chao, sio? Wataona wakiona mgambo amejaa hapa nyumbani kwao. Tena atafidia gharama zangu zote mpaka nilipopoteza kazi yangu, alisema Baba Godi huku akipiga ngumi ya mkono wa kulia kwenye kiganja chake cha mkono wa kushoto. Mtu na mke wake waliongea mawili matatu huku wakiwasubiri mjumbe na rafiki yake Bwana Mitumba wawasili pale nyumbani, harakati zianze. Ni kweli haikuchukua muda mrefu sana wakamwona Mzee Mbilo na Bwana Mitumba wakiingia pale nyumbani kwao, wakawakaribisha na kuanza mara moja mipango yao. La kwanza ilikuwa ni kupiga simu kwa mkuu wa kikundi cha wanamgambo walioteuliwa na polisi. Pili, wakatulia kwa kusubiri mgambo huku wanatengeneza makosa ya kufumania, wakipanga kusema kuwa kijana huyu amemtorosha Salome, binti ambaye alikuja kusoma na kumfanya kuwa mke wake. Wakati hayo yakipangwa na Mzee Mbilo alikuwa anamtazama Sonia kwa macho ya wiziwizi, na huku Sonia akifanya hivyo hivyo. Japo Sonia hakutaka tena kurudia tendo la ngono na mzee huyu ambaye alimtekenya tu siku ile na kuishia kumchafua bila yeye mwenyewe kuona hata raha ya dudu. Na kilicho mkela zaidi, Mzee Mbilo alitumia muda mfupi sana kiasi cha kumfanyia asihisi kitu chochote katika tendo lile, na mbaya zaidi aliona kama anajidhalilisha kutembea na mzee kama huyo. Hukunako kijana Frank na mpenzi wake walikuwa dining room wanapata chakula cha jioni, wakiwa wamepanga kuwa wakishamaliza kula waende kwa jirani yao ambaye kwa sasa ni kama ndugu kwa mahusiano, maana bwana Frank na mke wa bwana Kubero ni mtu na mshemeji yake. Wakaweke mambo sawa na swala la bwana Frank kuishi na Salome na kuwafahamisha kuwa wawili hawa ni mtu na mchumba wake kwa baraka za wazazi. Hivi Frank, uliniambia kule mwanamke wako alikuwa anaitwa nani? Aliuliza Salome wakati wote wakiendelea kupata chakula cha jioni. Kwa nini unapenda kunikumbusha huyo mtu Salome? Alafu usiseme mwanamke wangu sababu sipo naye, aliongea Frank akionyesha wazi kutopenda kitendo kile. Samahani Frank, nilitaka tu kujua jina lake lakini basi naomba unisamehe, aliongea Salome kwa sauti ya kubembeleza akimpapasa mgongoni Frank, naye Frank akatabasamu kwa anamtazama Salome. Okay, nimekusamehe mpenzi wangu. Yule mwanamke anaitwa Christina au Tina? Hapo Salome akapanga amuulize kitu. Najua hujawahi kukutana naye tena. Je, ukikutana naye akikwambia kwamba labda ulimwacha na mimba yako na kuonyesha mtoto? Hapo Frank alivuta pumzi nzito na kuishusha, kisha akageuza kabisa kiti alichokuwa amekalia pale dining room, akamtazama usoni Salome ambaye macho yake alianza kuwa na wasiwasi, akihofia kuwa amemkera mpenzi wake. Kisha Frank akaongea kwa sauti ya upole na unyenyekevu uliojaa upendo mwingi. Mama, mbona leo umekuwa na maswali kama hayo toka asubuhi? Wala usijipe pressure mpenzi wangu. Amini kuwa hata siku hazirudi nyuma na kuanza mwanzo. Sitaweza kumrudia tena tena. Sana sana nitasubiri mpaka tutakapokuwa na mtoto mimi na wewe. Maneno hayo ya Frank alimfanya Salome aachie tabasamu moja matata sana na kumsababishia Frank asisimukwe mwili mzima. Naam, wakiwa katika hali hiyo, mara wakasikia geti la mlango wa nyumba yao likigongwa kwa fujo sana, na wote wakashtuka kutazamana. Mara wakasikia geti likigongwa tena. Nani? Aliuliza Frank huku akinawa mikono yake sambamba na Salome ambaye alionekana kuogopa sana. Unaomba ufungue mlango mara moja. Hapa nje kuna kundi la mgambo kutoka kituo cha polisi, mjumbe wa mtaa huu Mzee Mbilo na jirani yako Bwana Kubero na mke wake. Ilisikika sauti ambayo kwake haikuwa ngeni sana, ilikuwa ni sauti ya Mzee Mbilo, mjumbe wao. Oho, Mzee Mbilo, karibuni sana, alisema Frank huku akifuata mlango na kufungua akimwacha Salome mezani. Naam, macho yake yalikutana na watu kibao nje kwake ambao ni mjumbe Mzee Mbilo na rafiki yake Bwana Mitumba, jirani yake Bwana Kubero na mke wake aliyekuwa amembeba mtoto wao Godi, pia kikundi cha wanamgambo kama sita hivi. Bwana Fande, kijana anayetuhumiwa ndo huyu hapa, aliongea Mzee Mbilo akitumia nafasi yake kama mjumbe huku akimtazama mmoja kati ya wale vijana sita waliokuwa wamevalia sare za mgambo. Kuanzia sasa upo chini ya ulinzi kwa kosa la kumtorosha na kuishi na binti wa watu mwanafunzi bila kutoa taarifa kwa mjumbe wako, aliongea yule mgambo aliyeambiwa na Mzee Mbilo ambaye alionekana kuwa ndio mkubwa kwa wale wanamgambo, Hapo hapo wanamgambo wawili kwa haraka sana wakamsogelea Frank tayari kumkamata. Frank akamtazama Bwana Kubelwa kisha akamtazama mke wa Bwana Kubelwa yani Sonia. Wote walikuwa wameachia matabasamu ya kejeli kwa Bwana Frank, na hapo Frank akamtazama Mzee Mbilo. Samahani bwana mjumbe na bwana afande, aliongea Frank ambaye alikuwa amevalia suruali ya jeans na kanda mbili huku juu akiwa amevalia t-shirt. Samahani nini bwana Frank? Swala halipo mikononi mwa mtaa, lipo kituo cha polisi. Tatizo unatumia vibaya sana mali zako, alisema Mzee Mbilo huku akiachia tabasamu la kinafiki lililoruhusu pengo lake kuonekana. Bwana Fande, nilikuwa naomba mnipe dakika 5 tu niongee na wajirani zangu, maana kuna jambo nahitaji kuliweka sawa, aliongea Frank kwa sauti ya upole na tulivu, lakini bwana Kubelwa akadakia. Afande, sina cha kuongea na wewe bwana. Ninachoomba nitakutana naye mahakamani. Hapo yule mkuu wa mgambo akamtazama bwana Frank. Nadhani umesikia kijana, hatuna muda wa kupoteza. Hebu mchukue twende naye. Na nyie walalamikaji na mjumbe tuongozane mkatoe maelezo juu ya huyu mgeni wenu, aliongea yule mkuu wa mgambo, na wale vijana wakamkwida Frank kwenye pindo za suruali yake ya jinsi. Naomba mniache kwanza. Kwa nini utaratibu upoje? Aliongea Frank, na safari aliongea kwa ukali kidogo na kumshtua yule mkuu wa mgambo. Utaratibu gani unaofahamu mzinzi? Aling'aka yule mkuu wa mgambo. Mtanishika hivyo endapo nimekataa kutia amri yenu, kwa sababu mimi sijabainika kuwa na kosa ila ni mtuhumiwa. Aliongea maneno ambayo aliwahi kuyasikia katika moja ya stori zinazomhusu baba yake. Hapo yule mkuu wa mgambo akanywea. Okay, ongoza mbele wewe mwenyewe, safari ya kituoni, aliongea yule jamaa kwa sauti iliyoanza kuingia uoga, huku Mzee Mbilo na Bwana Mitumba wakitazamana kwa mshangao. Naomba niache vitu vyangu vya thamani, alisema Frank, akakubaliwa. Hata ukijidai kujizungusha lazima ukanyee debe, aliongea Sonia kwa sauti ya juu wakati huo Frank alikuwa ndani akimkabidhi Salome simu yake na kumweleza mahali zilipo fedha, kisha akamnongoneza jambo fulani hivi, alafu akatoka nje. Shemeji, unauchezea muda wa kuongea tukiwa tumekaa, na kuahidi kwamba utautafuta muda huu na hautaupata hata ukiwa unakimbia, aliongea Frank akimtazama Sonia ambaye alimuita shemeji. Nyeo, utaongea mengi sana mshenzi wewe, na mpumbavu utafute kwa kwenda, maana ulijua kugawa fedha bila kutunza nauli. Shauri lako sasa, aliongea Sonia kwa sauti ya juu kabisa akiwa na lengo la kumwambia Salome aliyekuwa bado amekaa kwenye kiti pale kwenye meza ya chakula na kuwafanya wote waliokuwa pale nje kucheka sana, kasoro Frank peke yake ambaye aliongea kwa msisitizo. Salome, fanya kama nilivyokuambia. Hapo ilisikika sauti hafifu ya Salome ambayo ikiambatana na kilio cha kwikwi. Uendelea kujishaua tu. Eti nitafanya, aliongea Sonia huku akiwa amebana pua akimuigiza mdogo wake Salome ambaye wakati huo alikuwa amesogea mlangoni na kuangalia wakina Sonia na wale wanamgambo pamoja na mjumbe wakimpeleka mpenzi wake kituo cha polisi. Yaani kaka watu wanaingia kwenye matatizo kwa ajili yangu, alijisemea Salome huku akiangua kilio cha chini chini, na hapo Salome akakumbuka alichoambiwa na Frank akifanye, akachukua simu ya mpenzi wake Frank na kuandika namba baba yake ambayo ipo kichwani mwake. Mida hiyo mzee Mamba na mke wake walikuwa ndani wanakula minofu ya kuku na ndizi za kuchoma huku wanashushia na waini ya zabibu kutoka Dodoma. Mara simu ya mzee Mamba ilisikika ikiita. Mzee Mamba ambaye kilevi kilikuwa kimemkolea ipasavyo akaitazama ile simu akaona mpigaji alikuwa ni Frank, akaipokea na kuweka loudspeaker. Kwanza kabisa mzee huyu alikutana na sauti ya kilio cha kwiku kutoka kwa mwanae Salome na sio Frank. Imekuwaje tena mwanangu? Aliuliza mama Salome kwa hamaki, wakizani labda Salome na Frank wamepigana au kuna jambo binti yao amemfanyia kijana huyo. Mama, yani Dasoni na shemeji wameita mgambo kuja kumkamata Frank, aliongea Salome huku akiendelea kulia kilio cha chini chini. Eti nini? Mbona mtoto ana roho ngumu hivi yani? Sasa yeye amewakosea nini? Aliuliza mzee Mamba. Eti wanasema kwamba amemfumania na mimi, wanasema amenitorosha kutoka kwao wakati yeye dada ndo aliyenifukuza, alisema Salome kwa sauti iliyoambatana na kilio. Okay, hapo mnapokaa panaitwaje na hicho kituo cha polisi kinaitwaje? Aliuliza mzee Mamba huku akichukua simu ya mke wake na kubonyeza kwenye sehemu ya message. Panaitwa Mbezi kwa Yusufu na kituo cha polisi kipo Mbezi. Ye Frank amesema kwamba nikuambie wapigie simu akina Sonia ueleze kwamba umeniruhusu mimi nije nikae naye hapa. Aliongea Salome. Wala haina haja. Kuna mtu nitaongea naye hapa atamsaidia, alisema mzee Mamba ambaye alikuwa ameshakolea kinywaji, kisha akakata simu yake alafu akapiga namba nyingine. Sijui atapokea bwana Ngimba, alisema mzee Mamba huku akiweka simu sikioni. Sekunde chache baadaye mzee Mamba akaanza kuongea na mtu kwenye simu. Oh, bwana Ngimba, mzima wewe? Alisema mzee Mamba kwa sauti ya uchangamfu sana. Safi afande, za miaka mingi bado upo Nachingwea? Aliuliza mtu ambaye alikuwa anaongea na mzee Mamba.
Nipo bwana, nisha stafu, kwa sasa nipo Mnazi Mmoja hapo bwana Ngimba. Nakumbuka ulikuwa umehamishiwa Dar kikazi, vipi bado upo huko? Aliuliza mzee Mamba akimuuliza bwana Ngimba. Kwa kifupi, bwana Ngimba ni mmoja kati ya waliokuwa vijana wa karibu sana wa mzee Ngimba. Kipindi hicho bwana Matthew Ngimba alikuwa ni mkuu wa polisi wilaya Nachingwea, wakiwa kwenye kamati ya ulinzi na usalama wakishirikiana vyema kabisa. Hata wafuasi wao walipokwaruzana wao walimaliza kwa njia ya amani kabisa. Hata bwana Ngimba alipohamishiwa makao makuu ya polisi mkoa wa Lindi bado waliendelea kuwasiliana, ila mawasiliano yalipungua baada ya bwana Ngimba kuhamishiwa Dar es Salaam ambako alipangiwa majukumu mengine baada ya kupanda cheo. Ndio mzee wangu, nipo Dar kwa sasa, ni mkuu wa upelelezi kanda ya Ubungo. Hunioni kwenye TV mara kwa mara, huwa naongea na waandishi wa habari, alisema bwana Ngimba. Kisha bwana Mamba akampongeza kwa cheo hicho alichokuwa nacho. Hongera sana bwana Ngimba, hayo ndo matunda ya nidhamu. Nilikuwa sijui kabisa bwana, huku nyumbani kwangu sina umeme, hivyo siangalii TV mzee. Wakacheka kidogo, kisha mzee Mamba akamweleza bwana Ngimba sababu ya kumpigia simu usiku ule, akimsimulia mkasa mzima mwanzo mwisho, akamwomba amsaidie kijana Frank. Okay, hilo ni swala dogo sana mzee wangu. Tena bahati nzuri nakaa karibu na kituo hicho. Nipo Makondeko hapa, naenda sasa hivi kituoni. Cha msingi nitajie jina la huyo kijana wako, aliongea bwana Ngimba. Wakati huo kundi la mgambo sita, bibi na bwana Kubelwa wakiwa wamembeba mtoto wao Godi, pia mjumbe na rafiki yake bwana Mitumba wakiwa wamemtanguliza bwana Frank, huku pembeni yake akitembea sambamba na mgambo wawili kushoto na kulia kuhakikisha bwana Frank hawezi kuwakimbia. Wakati huo Frank alishakata tamaa baada ya kuona sio Kubelwa ama mke wake aliyepigiwa simu na mzee Mamba kuambiwa ukweli. Njia nzima Kubelwa na Sonia wakishirikiana na wanamgambo na wakina mzee Mbilo walimsimanga sana Frank. Hata alipojaribu kuongea jambo alizuiliwa kwa vitisho. Mwishowe Frank alikaa kimya. Naam, walichukua nusu saa kufika kituoni. Tena unagundu sana we jamaa, leo lazima ulale ndani, alisema yule mwanamgambo baada ya kuliona gari moja aina ya Toyota V8 lililoandikwa ubavuni mwake mkuu wa upelelezi makosa ya jinai kanda ya Ubungo. Yaani hapa hata utoe milioni hakuna atakayekubali kupokea mbele ya huyu jamaa. Sijui kafuata nini hapa, aliongea yule jamaa mkubwa wa mgambo akiwa anaingia kabisa kwenye eneo la kituo cha polisi. Ndio dawa yake mtu kama huyo, mwache akanyee debe, alisema bwana Kubelwa kwa sauti ya juu akiwa amekusudia kuwa iwafikie polisi wote waliopo pale, hata huyo wanayedai kuwa ni mkuu kabisa. Lakini bwana Kubelwa alishangaa kuona Frank akicheka kidogo kwa sauti ya chini. Matumaini ya Frank ni kwamba angejitahidi kupata nafasi ya kuongea na mkubwa wao ili amweleze ukweli wa mambo, akiamini kuwa ataachiwa huru. Na kundi zima likaingia ndani ya kituo cha polisi sehemu ya mapokezi, ambapo walikutana na polisi wawili wakiwa pale mapokezi, huku mwingine akiwa amevalia mavazi ya kiraia akiwa pembeni ya mapokezi. Shikamoo afande, alisalimia yule mkuu wa mgambo. Marhaba askari. Ehe, kati ya hao nani mhalifu? Aliuliza yule jamaa ambaye alikuwa amevalia nguo za kiraia aliyeonekana kuwa ni mtu mzima kidogo. Ni huyu hapa, tumemleta na tumemfumania na mwanafunzi alimtorosha kwa muda wa wiki nzima, alijibu Kubelwa kwa haraka sana huku akimuonyesha Frank ambaye alikuwa mbele yake. We mzee, wacha kujibu maswali ambayo hujaulizwa wewe. Kumbuka hapa ni kituo cha polisi, lazima taratibu zifuatwe, aliongea mmoja kati ya polisi waliovaa sare za kazi, na hapo Kubelwa akajichekesha kidogo huku uso wake ukiwa umetawaliwa na aibu. Mwacha aeleze bwana, kwani yeye ndiye aliyeshuhudia tukio, aliongea yule mtu aliyekuwa amevaa kiraia kwa sauti ya utaratibu, kisha akamtazama bwana Kubelwa. Okay, bwana nani vile unaitwa? Aliuliza jamaa. Naitwa Kubera, ni shemeji wa huyo binti aliyetoroshwa na huyu bwana, alijibu Kubelwa kwa haraka sana. Huyo binti mwenyewe yupo wapi? Hapo Kubelwa na wenzake wakakumbuka kuwa wamefanya kosa kumwacha Salome. Bahati mbaya tumemwacha, alijibu kwa sauti ya kupoa kidogo bwana Kubelwa. Okay, unasema ni mwanafunzi, anasoma darasa la ngapi na shule gani? Hilo swali kutoka kwa yule jamaa ambaye ni afande Ngimba lilikuwa ni ngumu kidogo kwa Kubelwa. Akamtazama mke wake ambaye alikuwa ameishiwa pozi. Ana miaka 22 hivi na ndio kwanza amemaliza form 6, alijibu bwana Kubelwa huku akiona kabisa kuwa mpaka hapo Salome hakuwa mwanafunzi. Amemaliza form 6, kwa hiyo sio mwanafunzi, aliuliza afande Ngimba kwa sauti iliyojaa utulivu sana. Lakini mzee, bado anahitaji kwenda chuo, na isitoshe huyu bwana amemtosha toka nyumbani kwetu na amekaa naye bila kutoa taarifa kwa mjumbe, aliongea bwana Kubelwa huku wenzake wakiitikia kwa vichwa kuunga mkono maneno ya Kubelwa. Mmekuja na mjumbe hapa, si ndio? Aliuliza afande Ngimba, na hapo mzee Mbilo akanyosha mkono juu. Mimi hapa, mimi ndo mjumbe, aliongea mzee Mbilo huku akitetemeka, maana aliona kuna maswali anayouliza huyu jamaa ni magumu sana. Mjumbe, poleni kwa usumbufu wa vijana.
Aliongea mzee Ngimba na mjumbe Mbilo akatikisa kichwa huku sauti ikishindwa kutoka kwa sababu ya uoga. Mjumbe, uliwahi kujua ukweli wa tukio la kutoroshwa kwa hiyo binti? Aliuliza Ngimba kwa sauti ya utulivu. Ndio mheshimiwa, hata mwenyewe nimeshawahi kumuona naye. Aliongea mzee Mbilo pasipo kujua madhara ya kusema uongo. Safi sana mjumbe, nina imani ukiwa kama mtu muhimu katika mtaa wako lazima utakuwa unajua kwamba kudanganya ni kosa kubwa sana kisheria. Aliongea bwana Ngimba kisha akakaa kama anawaza jambo. Hapo mzee Mbilo, Kubelo na Sonia na bwana Mitumba wakawa wanatazamana huku wakitafakari maneno aliyokuwa ameyaongea. Wakati wanatafakari maneno hayo, mara mzee Ngimba akainua uso wake na kutazama wote kwa zamu, kisha akamtazama Frank. Kijana, ulimtosha binti watu saa ngapi? Na ndugu zake walikuwa wapi? Pia eleza kama alikuja na kitu gani nyumbani kwako. Aliongea mzee Ngimba akiwa amemkazia macho Frank. Ilikuwa ni kama bahati ya mtende kwa Frank, huku akina Kubelo wakiona uongo wao utabainika muda sio mrefu. Na hapo Frank akajikoza kidogo kisha akaanza kueleza kisa kizima, kuanzia siku ile asubuhi alipompa Salome rifti na hata usiku alipokuja kumkuta nyumbani kwake na begi lake akidai amefukuzwa nyumbani kwa dada yake jioni kweupe na watu wakishuhudia. Ndipo mimi nilipochukua jukumu la kumsaidia. Alimaliza Frank na kumfanya bwana Ngimba atabasamu kidogo. Wakati huo bwana Kubero alikuwa akionyesha kuchukizwa zaidi maneno ya Frank na kumfanya aanze kujisonyasonya huku akijigeuza geuza mle ndani. Baada ya kumsaidia binti wa watu ukachukua mzee wa kuishi naye kama mke? Aliuliza bwana Ngimba. Hapana mzee, nilichokifanya nilimpeleka kwa wazazi wake Mnazi Mmoja huko Mtwara. Ndipo akasema kwamba aje niishi naye huko akitafuta nafasi za chuo. Maneno hayo ya bwana Frank yaliwashtua sana wakina Kubero na kubaki wakimtazama Frank kwa mshangao kama ameota pembe, kisha wakatazamana wao wenyewe. Kwa nini bwana Frank hukutaka kwenda kuongea na jirani yako na kumweleza kuwa unaishi na shemeji yake? Aliuliza bwana Ngimba na kumfanya bwana Kubero aone kama bahati inaanza kurudi kwake. Mzee, bila kuficha, kuanzia yeye mwenyewe mpaka hawa askari wameshuhudia jioni hii, nikiomba japo dakika moja tu nimweleze kinachoendelea, lakini tokea asubuhi bwana anakataa kabisa kunisikiliza. Maneno hayo yalimzidisha hasira bwana Kubero akitamani amzabue kofi Frank, lakini hakuwa na la kufanya, akabaki anang'aa macho kwa kisonyasonya. Kwa hiyo mjumbe, unashiriki kuchezea vyombo vya dola sio? Aliuliza bwana Ngimba na mzee Mbilo hakuwa na la kujibu. Na huyu hapa ni nani? Aliuliza bwana Ngimba akimwonyesha mzee Mitumba. Mimi nimemsindikiza mjumbe tu, aliongea mzee Mitumba haraka haraka huku akitikisa kichwa ishara ya kukataa. Okay, nyi askari, huyu bwana aingie ndani mpaka nitakapotoa maamuzi mengine. Patamu hapo, unafikiri nani ambaye kaingizwa ndani mara hapa? Basi usiwe na wasiwasi kwa sababu bado tunaendelea na sehemu hapa ya 9, nitakujuza tu sasa hivi. Ila nikukumbushe tu kwamba simulizi hii itaishia mwisho kabisa ndani ya sehemu ya 10, lakini mwisho wa simulizi kama kawaida utakuwa ni mwanzo wa simulizi inayoitwa Magic War, yani vita ya kichawi. Season ya kwanza tayari inapatikana ndani ya Simulizi Mix YouTube channel. Hivyo ingia YouTube search Magic War sehemu ya kwanza au vita ya kichawi 01, utaweza kuipata sehemu ya kwanza na sehemu zote mpaka sehemu ya 10, yani msimu wa kwanza wote unapatikana ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Lakini baada ya hapo msimu wa pili utakuwa unapatikana ndani ya SmixApp sasa hivi. Mara baada ya simulizi kuisha, hakikisha kwamba hauchezi mbali na SmixApp kwa sababu msimu wa pili utapatikana ndani ya SmixApp na utaendelea kuburudika na simulizi bomba kutokea hapa Simulizi Mix. Basi shusha pressure, tunaendelea na simulizi hapa Embe Dodo, hii ikiwa ni sehemu ya 9. Tujue nani alitiwa ndani na nini ilikuwa hatima ya yote. Twende pamoja. Aliongea Afande Ngimba akimwonyesha bwana Kubelwa, na hapo kuanzia Kubelwa mwenyewe, mke wake bwana Mbilo, Mitumba, macho yaliwatoka wasiamini kilichotokea. Haiwezekani kabisa, lazima kuna kitu kimefanyika. Yani kabla bwana Kubelwa hajamalizia maneno yake, alishtuka akimwona askari mmoja akichomoka kutoka kule kaunta na kumfuata kwa spidi, akamzibua kofi moja kali la mgongoni. Kimya wewe mjinga, unajua unaongea na nani? Alisema yule askari, huko mgambo mmoja kati ya wale waliotoka nao kumkamata Frank akimuongeza kofi moja zito la mgongoni na kumsukumia kwenye kaunta. Uliwaza nini ulipomfukuza binti wa watu nyumbani kwako huku ukijua kabisa kwamba hakuwa na ndugu mwingine hapa mjini? Nyie ndio mnasababisha wanawake wanajifanya vitendo viovu vya ngono huko ili kujitafutia msaada. Uliwaza nini ulipomfukuza binti wa watu nyumbani kwako huku ukijua kabisa kwamba hakuwa na ndugu mwingine hapa mjini? Nyie ndio mnaosababisha wanawake wanafanya vitendo viovu vya ngono huko ili kujitafutia msaada. Aliongea bwana Ngimba kwa sauti ya ukali kidogo huku akimtazama Sonia. Na wewe nimekusamehe sababu na mtoto mdogo, ila wewe una roho ngumu sana. Huwezi kumfukuza mdogo wako nyumbani kwako eti kisa kapewa lift. Aliongea kwa ukali bwana Ngimba kisha akamtazama mzee Mbilo. We mzee, nimekuheshimu kutokana na umri wako, Lakini siku nyingine uwe unafuatilia kiundani swala kama hili kabla ya kuleta polisi. Na ukiendelea kudanganya utaingia mahakamani kama mshtakiwa. Haya, ondokeni haraka sana. Na huyu mwenzenu atabaki hapa mpaka maamuzi mengine yatakapotolewa. Aliongea Bwana Ngimba kisha akamtazama Frank. We kijana, unaweza kwenda nyumbani, ila hakikisha unakaa vizuri na huyo binti. Utajulishwa kitakachoendelea. Alimaliza yule bwana kisha akawaga wale askari akiwasisitiza wale askari wamfungie ndani Bwana Kuberwa na kwamba maelekezo mengine watayapata kutoka kwake. Hapo Bwana Ngimba akatoka zake nje huku Frank akimfuata. Asante sana, asante sana mzee wangu, aliongea Bwana Frank. Usijali kijana, endelea kuwa na moyo wa imani kama huo, ila kumbuka kutoa taarifa inapotokea unamkaribisha mgeni kama ulivyofanya, alisema mzee Ngimba huku akiingia kwenye gari lake. Sitarudia kosa tena kama hilo mzee wangu, alisema Frank. Wakati huo mzee Ngimba alikuwa ameshaingia kwenye gari na bado alikuwa hajafunga mlango wa gari. Okay sawa, msalimie Salome na pia usisahau kumpigia mzee Mamba umweleze kuwa umeshatoka, maana wana wasiwasi sana juu yako. Pia mjitahidi mwekee umeme kwenye nyumba yake bwana, alisema Bwana Ngimba. Na wakati huo kina Sonia, mzee Mbilo na Mitumba walikuwa wanatoka ndani ya kituo cha polisi, wakamwona Frank akiongea na kucheka na yule mzee ambapo walihisi ndio mkubwa sana katika jeshi la polisi. Ni kweli kabisa mzee, tena tumeshamfungulia duka la vitu vya jumla pale. Ikiwezekana utamjengea nyumba nyingine kabisa. Kumbe unamfahamu mzee Mamba? Aliuliza Frank kwa mshangao. Ni mzee wangu sana yule bwana Mamba. Amenielekeza mambo mengi sana ya kikazi, na yeye ndo aliyenipigia simu na kunieleza juu ya tukio hili. Basi baada ya kuongea mawili matatu akaagana, huku bwana Ngimba akimueleza Frank, wewe ndio mwenye maamuzi ya jamaa yako, ila mwache kwanza akae mpaka kesho asubuhi. Akitoka toka amejifunza adabu. Kama utataka atoke basi utakuja hapa kituoni na kuambia polisi watakao kuwepo. Baada ya kusema hivyo kila mmoja akashika njia yake. Bwana Ngimba akaondoka na gari lake huku Frank akikodi bodaboda na kuelekea nyumbani kwake. Njiani aliwapitia wakina Sonia wakiwa wote watatu wanaongelea juu ya tukio la kuingizwa mahabusu Bwana Kuberwa badala ya Frank waliyempeleka. Frank hakuwajali zaidi, alikuwa anawaza kesho yake aende kwenye fuko za Kigamboni akamwonyeshe Salome pantoni na daraja, pia akiogelea na kustarehe akipigwa na upepo wa mashariki. Lazima atakuwa ametanguliza rushwa tu. Si unakumbuka alimwambia Salome kwamba afanye jambo? Alisema mzee Mbilo wakati wakiwa wamekaribia kufika nyumbani kwa Bwana Kuberwa. Yaani wewe kama ulikuwa pamoja na mimi, tulifanya kosa kubwa sana kumwacha Salome. Atakuwa alimwambia mpigie huyu bwana, si unaona alivyokuwa anaongea? Alisema kwa shauku Sonia, na Bwana Mitumba akadakia. Yaani inaonyesha kuwa wanafahamiana toka siku nyingi kabisa. Wakati huo walikuwa wameshafika na kusimama nje ya nyumba ya Bwana Kuberwa ambaye kwa sasa alikuwa amefungiwa kwenye chumba cha mahabusu. Sasa Bwana Mitumba, wewe tangulia, mimi niongee jambo moja hapa na shemeji hapa kuhusu kesho kwenda kujaribu kumtoa Bwana Kuberwa mahabusu. Aliongea mzee Mbilo akimwambia Bwana Mitumba, huku wote watatu wakijua kabisa nia ya mzee Mbilo kwamba anataka kufaidi kitumbua cha Magodi kwa kujua mwenyewe yupo Lupango. Poa Bwana Mbilo, ila kesho utanijulisha mtaenda saa ngapi lini wasindikize, alisema Bwana Mitumba na kuondoka zake akiwaacha watu hao wawili. Haya shemeji, atakujulisha mjumbe, alisema Sonia akiamini kabisa kuwa mzee Mitumba hajui chochote juu ya nia mzee Mbilo ya kubaki hapa kumtafuna kitumbua chake. Sasa shemeji, nipo hapa nikusaidie usirukwe na panya, alisema mzee Mbilo baada ya kuona Mitumba ameshapotea zake. Lakini we mjumbe, mtoto amwambia babake we balaa, alisema Sonia huku akichekesha chekesha. Dakika chache baadaye walikuwa wameshaingia ndani ya nyumba ya Bwana Kuberwa na kujifungia ndani, taa zikazimwa. Wakati huo Mbilo akiwaza juu ya kitumbua cha Sonia, Sonia aliwaza juu ya simulizi ya Frank kwamba ameshaenda hadi kwa mjomba wake mzee Mamba, eti ameshamruhusu Salome akae kwa Frank. Mjomba naye njaa zake tu. Saa 6 usiku mke mdogo wa mjumbe Mbilo alimfuata mke mkubwa wa mzee huyu ambaye kwa sasa alikuwa ameshajifungia chumbani kwake, akimuulizia mzee Mbilo ambaye leo ilikuwa ni zamu ya kulala kwa bi mdogo. Bado hajarudi mpaka sasa hivi? Si alichukua simu yako kwa ajili ya kuwapigia askari? Basi chukua simu yangu hapa mpigie, alisema bi mkubwa, kisha akampatia simu yake bi mdogo, naye akaandika namba yake kwenye simu kisha akapiga. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa, ndicho alichoambiwa bi mdogo. Wamepatwa na nini tena hawa? Waliulizana wake za mzee Mbilo bila kupata majibu. Wakaamua walale kwanza mpaka asubuhi. Kama bado yupo kimya wakatoa taarifa kituo cha polisi, na ni kweli ilikuwa hivyo mpaka saa 2 asubuhi. Wakati tunajiandaa kwenda kituo cha polisi ndipo aliposikia simu ya bi mkubwa ikiwa inaita. Huyo anapiga, alisema bi mkubwa huku anapokea simu. Za asubuhi, sisi wazima.
Okay sawa, maana tuko tunajiandaa kwenda kutoa taarifa kituo cha polisi hapa. Okay, sawa, tunakungoja. Alimaliza kuongea na simu kutoka kwa mzee Mbilo. Kumbe jana alikamatwa na polisi bwana. Tena hapo wameachiwa kidogo tu, inabidi warudi tena baadaye kwenda kulala huko kituoni. Alisema bi mkubwa. Wamekamatwa kwa kosa gani? Aliuliza bi mdogo kwa mshangao kweli kweli. Anasema kuna tukio la jana usiku mtuhumiwa amewageuzia kibao. Kweli mida hiyo bwana Mbilo akiwa pamoja na rafiki yake mzee Bitumba na mke wake bwana Kubelwa ambaye amelala naye usiku mzima, akiwa amekula kitumbua cha shemeji yake huyo mara moja na kulala fofofo, akiwa amezima simu, na sasa alikuwa anatoka kituo cha polisi akirudi nyumbani. Ni baada ya kujihimu mapema sana kituo cha polisi walikoenda kujaribu kumtoa bwana Kuberwa. Huu ni mtihani. Inawezekana kweli? Aliongea mzee Mbilo akitafakari jibu alilopewa pale kituo cha polisi, maana walipofika pale na kuomba polisi kama wanaweza kumwachia bwana Kuberwa, wakaongea kifamilia wakidai kuwa hawakujua mwanzo kuwa Frank alienda kukutana na wazazi wa Salome, lakini utetezi huo haukufua dafu, wakabembeleza na kubembeleza lakini haikusaidia. Ndipo walipokata tamaa na kutaka kuondoka, lakini askari mmoja akawaita na kusogea nao pembeni. Sikieni nyie, wacha niwasaidie. Sisi tumeambiwa kwamba tusimtoe huyu bwana mpaka kuna mtu anaitwa Frank aje aseme mwenyewe kwamba huyu jamaa atoke, la sivyo atakaa hapa mpaka anyooke. Kiukweli maneno hayo yalimpa wakati mgumu sana Salome, maana katika vitu ambavyo aliviona kuwa ni vigumu ni swala la kwenda kwa jirani yake Frank na kuomba po. Wakati huo walikuwa wanakatiza kwa nyumba ya bwana Frank, na ndipo walipoona mlango ukifunguliwa akatoka Frank akifuatiwa na Salome. Kiukweli ilikuwa nafasi nzuri sana ya wao kwenda kuongea na Frank juu ya kuachiwa kwa bwana Kuberwa. Sonia akasimama na kuwatazama kina Frank waliokuwa umbali wa mita kama 30 hivi kutoka alipo yeye, ambao walionekana kupendeza kweli kweli Jumapili ile. Kitendo cha yeye kusimama kiliwafanya wakina mzee Mbilo nao wasimame. Vipi tena shemeji, unataka kwenda kuongea naye? Aliuliza mzee Mbilo, na Sonia yeye alikuwa anatafakari kauli aliyoambiwa na Frank jana usiku. Shemeji, unauchezea muda wa kuongea tukiwa tumekaa. Na kuahidi utautafuta muda huo na hautaupata hata ukiwa unakimbia. Sidhani kama atanielewa. Labda muende nyie. Aliongea Sonia huku akimgeukia mzee Mbilo ambaye alilala naye usiku mzima. Kumbe unajua shemeji, we twende nyumbani, hiyo kazi niachie mimi. Nitaongea naye tu. Alisema mzee Mbilo, na Sonia akakubali, wakaondoka zao pasipo kujua kuwa mzee Mbilo alikuwa anatamani bwana Kubelwa aendelee kukaa mahabusu, yeye aendelee kufaidi kitumbua cha mke wake. Bwana Frank na mchumba wake waliwaona wakina Sonia waliokuwa wamesimama pale usawa nyumbani kwake. Mara akashangaa kuwaona wakiondoka zao na kuelekea nyumbani kwa bwana Kubelwa ambaye anajua kuwa yupo mahabusu, maana asingetoka bila kusema iwe hivyo. Frank aliwaona wale wazee wawili akiagana na mzee mmoja akiondoka, akabaki yule mjumbe ambaye aliingia ndani kwa bwana Kuberwa akiongozana na mke wa bwana Kuberwa. Frank na Salome wakaingia kwenye gari na kuondoka zao, ni baada ya kufunga milango ya nyumba yao, na safari ilikuwa ni Kigamboni kwenda kupunga upepo wa bahari. Baba amefurahi sana. Yaani wanasema wakimaliza tu kupanga bidhaa wanaanza kuuza mara moja, alisema Salome, wakacheka kidogo. Na imani mzee atalisimamia vyema duka lake, aliongea Frank wakati wanaingia barabara kuu. Sidhani kama atashindwa, maana hapa katikati wamehangaika sana masuala ya fedha, aliongea Salome ambaye jana usiku baada ya mchumba wake Frank kurudi kutoka polisi walisherehekea kwa kupeana dudu mpaka saa 8 usiku. Dakika kadhaa baadaye walisimamisha gari nje ya kituo cha polisi Mbezi. Salome akamwona Frank akishuka na kuingia ndani ya kituo cha polisi, akamwambia wamsubiri kidogo. Wakati Salome akiwa ndani ya gari akimsubiri Frank, yakamjia mawazo mengi sana juu ya penzi lao tamu la kijana huyu ambaye anamjali kwa hali na mali, yani licha ya kumtosheleza kwenye kitanda pia anamuonyesha kuwa anajali sana wazazi wake. Lakini yule Tina hataninyang'anya mpenzi wangu kweli, aliwaza Salome. Sijui mimi ni mzuri kuliko yeye, lakini Frank amesema ananipenda mimi kuliko yule. Alijipa moyo Salome, na wakati huo akamwona Frank akitoka kituo cha polisi akiwa ameongozana na Bwana Kuberwa. Alionekana kuwa mpole. Habari za leo shemeji, alisalimia Kuberwa akionyesha kujawa na aibu kidogo. Nzuri, shikamoo, alijibu na kuamkia Salome. Walipomaliza kusalimiana, Frank akampatia Bwana Kuberwa noti ya shilingi 10,000. Chukua pikipiki, nadhani tutaongea jioni nikirudi, aliongea Frank, na Bwana Kuberwa akapokea ile fedha huku akishukuru sana. Hapo wakaachana na Kubelwa alisimama akiwa anamtazama Frank na Salome wakiondoka zao. Alipohakikisha amepotea, akaanza safari yake taratibu kwa miguu na sio kwa bodaboda, huku njia nzima akiwaza jinsi Frank alivyomfanyia wema.
Ningekubali kumsikiliza yasingenikuta haya yote, aliwaza Kuberwa. Yaani huyu jamaa amejaliwa kila kitu yani. Kwanza ana fedha, pili ana moyo mzuri sana, na kama ningekuwa ndo mimi angeozea jela. Aliendelea kuwaza Bwana Kuberwa huku akiendelea kutembea kwenda nyumbani kwake. Wakati huo nyumbani kwake Mzee Mbilu alikuwa ndani kwa Bwana Kuberwa pamoja na mke wa Bwana Kuberwa, yani Sonia, ambaye alikuwa anamalizia kuandaa chai ya mtoto wake Godi ambaye ameshaamka. Ili Godi atakapokuwa anakunywa chai wao waingie chumbani wafanye yao. Sonia huku akiwa na mawazo ya kina Salome ya kuwa Frank jirani yao alishaenda mpaka nyumbani kwa mjombake Mzee Mamba. Aliendelea kuandaa chai haraka kisha akatandika mkeka chini ya mwarobaini na kumwambia Godi aende akanywe chai. Pasipo kujua mama yake anachoenda kufanya yule mzee anayemwona kama babu yake, Godi akatoka nje na kwenda kukaa kwenye mkeka na kuanza kunywa chai na ubwabwa uliokuwa umebaki jana usiku. Huku mama yake akiingia ndani akiacha mlango wazi. Wakati anaendelea kunywa chai, mara Godi akamwona babake akitokea kwa mbali. Hapo Godi akatoka mbio mbio na kumkimbia babake, ambapo alipomfikia alimdaka na kumnyanyua. "Shikamoo baba," alisalimia Godi akimshika babake kichwani. "Marahaba mwanangu, mama yupo wapi?" aliuliza Bwana Kuberwa akiwa amembeba mwanae anatembea naye kufuata nyumba yake. "Yupo ndani na babu," aliongea Godi ambaye alikuwa hajui chochote. "Babu? Babu gani huyo?" aliuliza kwa mshangao Bwana Kuberwa. "Baba bwana, sio tulilala naye jana usiku, kwani ulienda wapi baba?" aliongea mtoto Godi pasipo kujua anachokiongea ni kitu kizito sana. Maana Bwana Kuberwa aliongeza mwendo kuufuata mlango wa nyumba yake ambao ulikuwa kiasi cha mita 50 kutoka alipokuwepo yeye. Kinachoenda kutokea huko ndani naomba nisikusimulie muda wangu. Cha kufanya, hakikisha unakutana nami katika sehemu ijayo, sehemu ya 10. Yaani chuki, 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 chuki za watu bwana. Wanazidi kujitafutia matatizo kila kunapokucha, eti kisa tu kutaka kumkomesha mtu mwingine. Hasa hasa bila sababu za msingi, yani chuki tu, yani chuki tu yani. Na bila shaka katika uhalisia wa maisha kuna watu wako hivi, yani sijui bwana. Naamini unaendelea kujifunza kupitia simulizi hii. Napenda kujua ndani ya sehemu ya 9 umejifunza nini kupitia simulizi mpaka hapa tulipofika. Dondosha comment yako hapo chini na kisha usikose sehemu ya 10 ambapo tutakuwa tunamalizia kabisa simulizi hii. Kumbuka mwisho wa simulizi hii basi utakuwa ni mwanzo wa msimu wa pili wa simulizi ya Magic War, yani vita ya kichawi. Search YouTube sasa hivi Magic War vita ya kichawi, utaipata season 1 mwanzo mpaka mwisho. Baada ya hapo dondoka SmixApp, utaikuta Magic War season 2 inapatikana huko. Main director Owen, mtunzi ni Edgar Mbogo. Tukutane sehemu ijayo na ya mwisho itakuwa ni sehemu ya 10.